Hello, mambo vipi? Karibu Militech. Kupitia Militech utaweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na teknolojia ambayo yatakuwezesha kurahisisha shughuli zako za kila siku za kimtandao. Militech inatoa huduma mbalimbali kama vile kufungua, kuverify na kumanage akaunti mbalimbali za mtandao. Kwa mfano YouTube, Instagram, Facebook, Binance, WebMoney, Skrill, Payoneer, PayPal na nyinginezo nyingi. Lakini pia Militech inafanya website design, graphics design na kadhalika. Militech ina familia ya watu wasiopungua 5,000. Kwa hiyo kama bado haupo katika familia ya Militech basi haujachelewa. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza button iliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utaweza kuwa mwanafamilia ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa ya kila video mpya inapokuwa hewani. Sasa leo nitaenda kuelezea kwa upande wa YouTube kwamba ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kufungua YouTube channel. Nimeamua kuja na hili somo kwa kuwa wengi wanafungua YouTube channel pasipo kujua nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Lakini pia kupitia video hii utaweza kufahamu vitu gani vya kuwa navyo kabla ya kufungua YouTube channel. Hili somo mahususi kwa wale ambao wanataka kufungua YouTube channel lakini hawajui nini cha kuwa nacho na nini cha kufanya katika YouTube channel. Unajua wengi wanafungua YouTube channel lakini huwa wanaishia njiani, lakini sababu ni hizi ambazo nitaenda kuzielezea kwenye hii video. Karibu. Sasa kitu cha kwanza ambacho inapaswa uzingatie kabla ya kufungua YouTube channel ni kuwa na kitambulisho. Sasa hichi kitambulisho lazima kiwe ni hard copy. Ninaposema hard copy namaanisha kitu ambacho unaweza ukakishika, sio tu labda ulikipiga picha kipo kwenye simu ama kompyuta. Hapana, unahitaji kitambulisho ambacho unaweza ukakishika. Na hiki kitambulisho ndicho ambacho kinakutambulisha wewe kwa YouTube. Na kinaweza kikawa kitambulisho cha uraia, inaweza kawa leseni ya udereva, inaweza kawa passport ya kusafiria. Hivi vyote vinaweza vikatumika kukutambulisha wewe kwa upande wa YouTube. Kuna mtu alishawahi kuniuliza swali kwamba sina kitambulisho, naweza kufungua YouTube channel? Sasa majibu ni kwamba kama hauna kitambulisho unaweza kufungua YouTube channel, lakini inamaanisha kwamba hutoweza kuverify account yako. Na kama hutoweza kuverify account yako, hii inamaanisha kwamba kuna vitu viwili utavikosa, sawa? Au utapata lakini katika hali ya mipaka. Kwa mfano, hutoweza kuupload video inayozidi dakika 15. Kwa hiyo kama una video ya dakika 16 na kuendelea, huwezi kuupload. Kwa hiyo utaupload video tu chini ya dakika 15. Hicho ni kitu ambacho wao wenyewe wamekiseti kwamba huwezi kufanya mpaka uverify account yako. Lakini pia kitu kingine, hutoweza kuingia katika mfumo wa malipo kama bado hujaverify account yako. Naposema mfumo wa malipo inamaanisha kwamba kila video unayo-upload itaweza kuingizia pesa utakapofikia tu vigezo vile vya kuanza kulipwa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo hutoweza kuvifanya na utavifanya katika hali ya mipaka pasipo kuverify account yako. Katika swala la kuverify channel yako tuna category mbili tofauti. Kuna category ya kwanza ambayo hiyo tumeitaja hapo juu ya kutumia document ulizonazo, kwa maana ya kwamba kitambulisho cha uraia, leseni ya udereva ama passport ya kusafiria. Sawa. Lakini pia kuna category nyingine ya pili, hiyo kuna njia mbili tofauti, ambapo njia ya kwanza ni selfie video, kwamba kuna maelekezo unafuata ya kupitia selfie video, lakini pia kuna njia nyingine ya kucreate channel history. Sasa kwa nini tumeelezea ile njia ya kwanza ya kutumia document ulizonazo? Hii njia ya kwanza ni njia ambayo wengi tumepitia kwenye hiyo njia na wala haisumbui. Lakini hizi njia mbili nyingine hizi, mimi kwa experience yangu sijaigi kusikia mtu ameverify kupitia hii njia. Ila kama wewe unaitazama video hii uliweza kufanikisha kuverify channel yako kupitia hizo njia mbili ambazo ni selfie video au kucreate channel history, basi comment hapo chini ili tuweze kuexperience. Sasa kitu cha pili ambacho unapaswa kukifahamu kabla ya kufungua YouTube channel ni kitu kinachoitwa YouTube Partner Program, YPP. Hii YPP ni nini? Hii YPP ni mfumo ambao utakaowezesha channel yako kuwa unaingiza pesa kwa kila views ambazo utakuwa unazipata. Sawa.
Sasa ili uweze kuingia kwenye huu mfumo unahitajika kuwa na vigezo viwili ambavyo ni subscribers wasiopungua 1000 katika kipindi chote ambacho umefungua channel yako, lakini pia uwe na masaa watch hours ambazo zisizopungua 4000 ambazo umezipata ndani ya mwaka. Sawa? Kwa hiyo ukishaweza kufikisha hivyo vigezo viwili, basi utaletewa button ambayo uta apply. Ukisha apply, basi YouTube wataipitia channel yako kuangalia kwamba kama video zako ulizoziweka zinaendana na zile policies zao, sera zao. Basi kama utagundua video zako hazina shida, basi watakupatia huo mfumo ambao utaunganishwa kwenye channel yako, ambapo huo mfumo utakuja sambamba na kupewa akaunti ambayo inaitwa Google AdSense account. Hii Google AdSense account ndio akaunti ambayo pesa zako zitakuwa zinawekwa kila ifikapo tarehe 10 ya mwezi unaofuata, ukiachana huo mwezi ambao umefanya kazi. Kwa hiyo hiyo YPP ndio mfumo ambao utawezesha akaunti yako kuingiza pesa. Kwa hiyo kama bado haujapata hivyo vigezo viwili, basi Militech itakusaidia kupata hivyo vigezo ndani ya muda mfupi, almost wiki mbili tatu, then baada ya hapo na wewe utaingia kwenye mfumo wa kuweza kupata pesa.
Kitu kingine ambacho hakupasa kukifahamu kabla ya kufungua YouTube channel ni kitu kinachoitwa policies pamoja na community guidelines. Sasa YouTube wana policies zao pamoja na miongozo ambayo inatuongoza sisi creators nini tufanye, nini tusifanye. Sasa hapa nitaenda kuelezea vitu gani ambavyo vinaelezea nini tusifanye, vitu ambavyo hatutakiwi kuvifanya. Sasa hapa kuna vitu vingi sana, lakini nitaelezea vitu ambavyo viko direct zaidi ambavyo vina impact ya moja kwa moja kwenye jamii zetu. Sawa. Kuna kipengele kinaitwa misinformation. Hii misinformation maana yake ni wrong information, taarifa potofu. Na hii tunaangalia vitu ambavyo vinaleta madhara ya moja kwa moja kwa jamii na vinakuwa vinateka hisia za wengi. Kwa mfano, masuala ya tiba na dawa. Kwa hiyo kama utakuwa unaelezea masuala ya tiba na dawa na taarifa hizo zikawa kinyume na ukweli ulivyo au ukapotosha watu, basi hiyo inakuwa umekiuka hicho kipengele cha misinformation, ambapo utapata adhabu ya strike, na kama unavyojua ukipata strike tatu channel yako itaweza kufutwa. Lakini pia katika misinformation kuna kipengele cha elections, uchaguzi. Kama tunavyojua uchaguzi unateka hisia za watu wengi sana, ambapo ukiweza kutoa taarifa ambazo ziko kinyume, basi unaweza ukaletea maafa makubwa. Kwa maana hiyo YouTube wako kinyume na hilo swala. Kwa hiyo taarifa ambayo utakayotoa kuhusiana na uchaguzi, basi hakikisha iwe sahihi, unless otherwise, basi unaweza ukapata matatizo kwenye video zako ambazo umeziweka. Lakini pia kuna kipengele kingine kinachoitwa violent videos. Sawa, video ambazo utakazoziweka zisiwe violent, yani video ambazo zenye hali ya uchochezi. Kwa mfano, unaweza kuweka video za kuelezea kumchukia mtu fulani. Sawa, hiyo ni style ya video ambazo YouTube hawaruhusu. Lakini pia kwenye violent videos kuna kipengele kinaitwa cyberbullying. Cyberbullying maana yake ni matumizi mabaya ya mtandao. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza video lakini ndani ya video kukawa na matusi, kukawa kuna hali ya udhalilishaji. Sawa, kwa hiyo vitu hivyo YouTube hawaviruhusu. Lakini pia kipengele kingine ambacho kipo kwenye policies za YouTube pamoja na community guidelines ni selling illegal or regulated goods au services. Hii ni uuzaji wa bidhaa au huduma ambazo ziko kinyume na sheria. Kwa mfano, unaweza ukatengeneza video zinazoonyesha uuzaji wa vinywaji vyenye kilevi, yani alcohol, na chini ya description ya video zako ukaweka linki namna kupata hivyo vilevi. Kwa hiyo hiyo ni njia ya videos ambazo YouTube hawaruhusu. Lakini pia kwenye hicho kipengele cha illegal au regulated goods kuna kipengele cha kuonesha namna ya kutengeneza document za kuforge, counterfeit document. Kwa hiyo hicho ni kipengele ambacho YouTube wamekielezea hawakiruhusu. Lakini pia kuhusiana na masuala password za benki, yani kuna vitu ambavyo viko kinyume na jamii, basi YouTube hawaviruhusu hivyo vitu vionekane kwenye website yao ya YouTube.
Kipengele kingine kinaitwa deceptive activities. Hizi deceptive activities ni shughuli ambazo utakuwa unazifanya kwenye video zako, sawa? Na hizi shughuli zinakuwa ni shughuli za udanganyifu ili kufikia lengo fulani. Kwa mfano, kama tunavyojua, ukifungua channel kwa mara ya kwanza unakuwa na zero subscribers, yani kunakuwa hakuna subscribers. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanafanya njia inayoitwa sub for sub. Wengi wanaifahamu hii njia. Sasa hii njia sio safe kwenye channel yako kwa sababu utakuwa unapata subscribers ambazo hazitokusaidia. Sawa, kwa hiyo YouTube hawaruhusu na hawashauri, na kama utaweza kufanikisha basi siku yoyote mbeleni unaweza ukapata shida mpaka ukashangaa hili tatizo limetokea, lakini hii sub for sub ndio inakuwaga moja ya chanzo cha hilo tatizo. Sawa, lakini kipengele kingine ambacho kipo kwenye deceptive activities ni misleading metadata. Kama tunavyojua maana ya metadata. Metadata maana yake ni title, description, thumbnail pamoja na tags ambazo unazotumia kwenye video yako. Sawa. Kwa hiyo kama utatumia kichwa cha habari ambako kiko tofauti na kilichopo ndani ya video, au maelezo ambayo yako tofauti ndani ya video, au thumbnail ambayo iko tofauti ndani ya video, au tags ambazo ziko tofauti ndani ya video, basi utakuwa umekiuka kipengele cha deceptive activities. Na tunaposema thumbnail tunamaanisha ile picha ambayo inakuwa juu ya video. Kwa hiyo hakikisha ile picha, kichwa cha habari, maelezo pamoja na tags ziwe zinaendana na kilichopo ndani ya video, ili usije kukutana na hiyo hali ya kupata strike na kuletea shida kwenye chaneli yako. Lakini pia kuna kipengele hicho hicho cha thumbnail. Thumbnail kama thumbnail wameisisitiza tena kwa kukiwekea kipengele kinachojitegemea, lakini hapa umeelezea swala la thumbnail zenye hali ya utu uzima, sawa? Thumbnail ambazo zinaonyesha utupu au nusu utupu, hizo YouTube hawaziruhusu. Na kama itakuwa serious zaidi hiyo thumbnail itakuwa ipo direct zaidi, basi channel inaweza ikafutwa bila hata kupewa onyo lolote. Kwa hiyo ili uwe safe, hakikisha unakuwa unafuata hivyo vipengele. Lakini pia kuna kipengele kinaitwa dangerous videos, yani kuna videos zitakuwa zinaonyesha hali ya hatari, hizo YouTube hawaziruhusu. Kwa mfano video zinazoonyesha ajali, sawa? Video zinazoonyesha hacking, namna ya kuhack, hizo YouTube hawaziruhusu. Lakini pia YouTube wamesisitiza hawahitaji video ambazo zinaonyesha namna ya kudownload software za kulipia lakini bure, sawa? Kuna watu huwa wanafanya video za hivyo vitu vya kulipia, lakini wao wanaonyesha trick ya kuzipata hivyo vitu kwa njia ya bure. Sasa hiyo inaweza kukuletea shida, sawa? Inaweza sikuletea shida siku hiyo ambayo umetengeneza, lakini siku zozote mbele, inaweza kawa hata mwaka mbele, ukakuta tu umepata strike. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vya kuzingatia zaidi ili uendelee kuwepo YouTube na ufurahie hizo video ambazo unazoziweka kwa njia ya kupata pesa.
Kitu kingine cha kuzingatia kabla ya kufungua YouTube channel ni kuwa content creator. Content creator ni mtu gani? Content creator ni mtu ambaye anatengeneza content. Sawa, kwa hiyo tunaposema kutengeneza content inamaanisha kwamba from the scratch unatengeneza wewe mwenyewe na sio kuchukua content ya mtu then kuliedit, kwa sababu wengi huwa wanafanya hivyo, wanachukua content za watu wanaziedit tena ili ziwe za kwao, lakini hiki kitakuletea shida kwenye wakati unaomba mfumo wa malipo uunganishwe kwenye chaneli yako, na YouTube watakataa kwa kigezo cha kusema kuna reused content. Reused content ni content gani? Content ambazo sio za kwako, content za watu ambazo wewe umezichukua ukaziweka kwenye chaneli yako. Na hapa nazungumzia ziwe picha, iwe sauti, mziki au kipande cha video ambacho kipo kwenye video nyingine au kimetumika sehemu nyingine. Kwa hiyo kinachosisitizwa hapa kwenye hiki kipengele ni kuwa content creator, usichukue kitu cha mtu, kwa sababu ingawa YouTube kuna kipengele wanaruhusu utumie kitu cha mtu kwa kukiedit, lakini huwa hawashauri unapokuwa bado haujaingia kwenye mfumo, kwa sababu unaweza ukaedit usiedit vya kutosha ukakataliwa kuingia kwenye mfumo wa malipo. Kwa hiyo kama channel yako bado haijaingia kwenye mfumo wa malipo, inashauriwa utumie content za kwako 100%.
Then baada ya kuwa ushaingia kwenye mfumo, then utafata vile ambavyo wao wameshauri kufanya, kwamba unaweza ukatumia kitu cha mtu lakini ukafanya ukaongeza value kwenye hicho kitu cha mtu. Kwa hiyo inabidi uzingatie hicho kitu. Kuna mtu alishawahi kuniuliza kwamba je, nitajuaje kama mimi ni content creator? Sasa jibu ni kama ifuatavyo. Wengi ni ma content creator lakini hawajijui kama wao ni content creator, kwa maana ya kwamba content creation ipo kwa namna tofauti tofauti kulingana na kitu ambacho unaweza kufanya. Na YouTube huwa wanashauri ufanye kitu ambacho wewe unakiweza, sawa, kuepuka ile hali ya kuchukua chukua content za watu na kuziedit, kwa sababu ukishindwa kufanya ambacho unakiweza, which means utachukua vitu vya watu ambavyo washafanya. Kwa hiyo wanachoshauri ufanye kitu ambacho wewe unakiweza, sawa. Na content creation ipo kwa namna tofauti. Mfano, kama wewe ni mwalimu, basi utashoot ukiwa unafundisha, video zitawekwa YouTube. Kama wewe ni msanii, basi utaingia studio, utarekodi audio, zitaeditiwa, zitawekwa YouTube, zitashutiwa video, zitawekwa YouTube. Kama wewe ni mchekeshaji, basi tutashoot ukiwa unachekesha, utaedit, utaweka YouTube. Kwa hiyo YouTube wanashauri create content ambazo ni za kwako wewe mwenyewe, kuepusha kukataliwa kwenye mfumo wa malipo, kwa sababu ukiomba chaneli yako ingie kwenye mfumo wa malipo wakati una video ambazo umeweka content za watu, YouTube watakataa kwa kigezo cha kwamba kuna content ambazo umeweka kwenye video zako sio za kwako, kwa hiyo hutoweza kuingia kwenye mfumo wa malipo. Sasa ukishajijua kwamba wewe ni content creator, kinachofuata sasa ni kutafuta style ya namna gani ya kutengeneza video zako, sawa. Kwa hiyo hapa inahusisha na nini unacho kitakachokuwezesha kutengeneza hizo video zako, na sometimes unaweza ukahitaji kitu ambacho huna. Kwa hiyo wanashauri kwamba utumie kitu ambacho uko nacho. Kwa mfano, unaweza ukafikiria unahitaji kuwa na kamera, lakini sometimes sio lazima, kwa sababu kupitia simu yako unaweza ukashoot vizuri tu na ukaedit kupitia hiyo hiyo simu na ukaupload video zako vizuri tu. Kwa hiyo wanashauri uanze na kitu ambacho unacho, sawa, bila kujali mipaka ambayo uko nayo au unayoifikiria. Anza na kitu ambacho uko nacho. Unaweza ukatumia simu pekee tu ukashoot video na ukaedit vizuri. Lakini pia lazima uangalie style ya video zako. Je, video zako utaweka kwa style gani kulingana na content zako? Kwa mfano, unaweza ukawa wewe ni mtu wa teknolojia, unahitaji kuonesha solution ya matatizo mbalimbali, basi hapo hautahitajika kuwa na kamera, sawa. Unaweza ukawa na kompyuta yako tu ukarekodi screen na kuonesha namna ya kufiksi matatizo mbalimbali ya kwenye mtandao na sehemu nyingine.
Natumai hii video imekupa elimu kubwa sana, ambapo kuanzia leo utakuwa umejifunza kitu na utakuwa umepata majibu ya maswali ambayo ulikuwa nayo, na ile kauli ya watu kusema kwamba YouTube hawaeleweki, lakini YouTube wanaeleweka, isipokuwa tu hujapata taarifa sahihi ambazo zingeweza kukuongoza. Asante sana kwa muda wako, lakini pia kama una lolote, una maoni, una swali, una lolote, unaweza ukanicheki kupitia namba yangu 0652651776. Karibu sana.